Ndugu wanahabari, karibuni sana. Nimewaita kama ninavyofahamu kwamba ofisi ya TAMISEMI inashughulika na suala zima la usimamiaji wa elimu katika Tanzania yetu hii, na kubwa zaidi kama ninavyofahamu kwamba kipindi cha karibuni Mheshimiwa Rais amejielekeza sana katika kuboresha sekta ya elimu na hasa ujenzi wa miundombinu, lakini kupeleka vifaa kwa ajili ya wanafunzi wetu waweze kusoma vizuri. Lakini hata hivyo mnafahamu kwamba kwa vipindi mbalimbali Mheshimiwa Rais aliweza kutoa ajira kwa vijana ambao kwa kweli waliohitimu wameweza kupata fursa ya kuajiriwa na kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kuongeza nguvu kazi katika maeneo hayo kwa lengo kubwa kwamba wanafunzi waweze kusoma katika mazingira rafiki. Na kama mlivyoona kwamba juhudi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais, ndio maana hata katika matokeo yaliyotoka hivi karibuni ya matokeo ya kidato cha sita, takribani kati ya shule 10 lakini shule 8 ni shule za umma. Hii kuonekana kwamba ni wazi juhudi ya Dr. John Pombe Magufuli imeanza kutoa matunda makubwa sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo ni jambo la kihistoria halijawahi kutokea, kuona kati ya shule 10 bora shule 8 ni shule za umma, lakini kati ya hizo shule 8 shule 3 ni shule za kata. Sasa hata hivyo, sasa kuanzia Jumatatu ijayo, kama mnavyokumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alivyokuwa na uongozi wa chama cha walimu kule Dodoma, alivyokuwa mgeni rasmi, aliweka kusudio lake la kwamba mwaka huu kutakuwa na ajira ambazo zitatangazwa. Kwa hiyo ofisi yetu ambayo ikiwa inahusika na usimamizi wa swala la elimu, nilipenda kuwatangazia kwamba kuanzia Jumatatu ijayo dirisha la watu kuanza kuapply litakuwa wazi pale taratibu zingine zote zitapokuwa zimekamilika, basi wale vijana wenye sifa waweze kuchukuliwa kwa ajili ya kuweza kujaza nafasi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaajiri vijana waweze kwenda katika swala zima la elimu yetu ya shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo nitaka tuniwajulishe kwamba kuanzia Jumatatu ijayo, nikimaanisha kwamba kuanzia tarehe 7 dirisha letu la ajira kwamba watu waanze kupeleka maombi yao, kwa sababu tunaomba sasa hivi kupitia mtandao wetu wa www.tamisemi.go.tz kwamba watu waweze kufanya maombi kupitia dirisha hilo. Basi mwisho wa siku taratibu zingine zote zikishakamilika, basi wale ambao watakuwa wameajiriwa wanaweza kuingia katika sekta ya umma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika ufanisi wa kazi yetu. Asanteni sana kunisikiliza.